Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي افتتح بالحمد كتابه فقال الحمد لله رب العالمين، وجعله آخر دعاء أهل الجنة فقال جل ثناؤه وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Jamii hadirin, tukiongozwa na Shekhe wa mkoa wa Mwanza Alhaji Shekhe Hassan, nimepewa fursa hii kunena kama alivyotambulisha MC namba 1 kwamba mimi ni mwenyeji. Alhamdulillah, biaunillah, namuomba anijalie wenyeji ni utumie vizuri. Walau hata kama tunatoka, basi walau ujue mwenyeji kasema nini. Lakini kabla sijasema chochote, nitakupa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema minal murua, katika uungwana, an yansita almar'u li akhihi idha haddathahu, ni mmoja kunyamaza mwenzie anapokuwa anasema. Yani uungwana, ustaarabu, yani kuonyesha wewe zimetosha ni pale unaponyamaza mwenzio anapokuwa anasema. Leo tuko katika miaka 13 kwa ujumla iliyopita ya Radio Iqra FM. Na shekhe wangu aliotoka, mwakilishi wa Shekhe Abdul Warith, kuna kitu kasema kwamba miongoni mwa manufaa ya redio, yatwi bika dunia wa innaka hahuna, inakunja dunia. Na falsafa ya kukunja mambo ndiyo falsafa ya Allah tabaraka wa taala. Inakukunjia dunia. Redio la Uingereza linaletwa Mwanza, la Marekani linaletwa. Kukaa Muislamu huna chombo hicho kwa ulimwengu wa leo ni hatari kubwa, kwa sababu wengi wapotoshao mambo hutumia media. Laiti usipokuwa na media ya kurekebisha mambo, basi unaandaa umma utakaokwenda kuharibikiwa. Sasa miongoni mwa faida za redio ni kuikunja dunia na kuileta pamoja. Na hata Mwenyezi Mungu alipokuwa akitueleza baadhi ya mambo katika Qur'ani alikuwa anazungumza kwa kukunja. Rejea Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Mwenyezi Mungu anasema wadrib lahum mathala alhayati dunya kama inna anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wadrib lahum mathala alhayati dunya, wape mfano hao wa maisha ya uhai wa dunia. Aya hii ilipokuja wengi walidhani kwamba sasa Mungu anaanza kutuhadithia mabarabara, mameli, mabahari, magari Na jinsia tofauti tofauti za watu, lakini Mungu hakusema hivyo, alikunja. Akasema wape mfano wa maisha ya dunia kama in, haya maisha ya dunia ni kama vile maji. Anzalnahu minas samai, tumeyateremsha kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardu, ikaota kwa maji hayo mimea ya ardhini. Yani hawa watu, emu wape mfano wa maisha, ni kama vile maji yanatoka juu, yakifika chini mimea inaota. Baada ya muda, fa asbaha hashiman tadhruhu riyah, utayaona sasa mapepe, upepo ukija unayapuliza, unayapeperusha. Ukitaka kujua wewe binadamu, awaluka maon, mwanzo wako ni nini? Ni maji. Yametoka sehemu yamekwenda sehemu, ukatokea wewe. Lakini baada ya muda, Qur'ani inasema thumma radadnahu asfala safilin, utakuwa chini kuliko walio chini. Mwenyezi Mungu anakusudia kama ulikuwa unaweza kusujudu, itafika hatua utakuwa unasujudu kwa ishara. Wenzako wanakwenda sijida, Allahu Akbar, wewe unaashiria kwa macho tu, ndio ushakuwa mapepe. Ilikuwa unaweza kunyanyuka bila kunyanyuliwa wala bila kupiga jeki, yallah. Sasa inafikia hatua ili unyanyuke lazima utie mkono chini, halafu lazima umtaje Mungu kwa kugugumia maumivu. Ndiyo maisha yako. Unasoma nini kwenye hii aya? Nitakupa mfano mmoja tu, kisha niende kwenye lengo. Nitakupa mfano mmoja tu. Khalifa wa nne katika makhalifa wa Mtume Muhammad anaitwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Katika historia ya sahaba huyu, lam yasjud li sanami, hakuwahi kusujudia sanamu. Walam yanzur ila aura, wala hakuwahi kuangalia uchi wa mtu. Ukitaka kuchukua maisha mazuri, chukua kwa watu. Leo dunia imeharibika, vyombo hivi vya habari wengi wanavitumia vibaya, hususan vijana. Na kuombeeni dua sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Maana ukimuona leo kijana unaweza ukahisi anasikiliza mziki, kaweka zile nini zile headphone, anatikisa kichwa, kumbe anaangalia picha za ngono. Afwan. Sasa wanatufanya sisi wajinga wajinga, hatujui kinachoendelea. Unamuona na simu yake hapo. Kwa hiyo wewe ukipita unajua huyu anakula mziki wa daimoni, kumbe ana lingine pale. Lakini msome Sayyidina Ali karramallahu wajha, lam yasjud li sanami wala nadhara ila aura, wala hakuwahi kutazama uchi. Na ndiyo maana katika hutuba za Ijumaa tukisema Amiril Mu'minina Sayyidina Ali ibn Abi Talib, tunasema karramallahu wajha, kwa sifa hizi mbili alizokuwa nazo. Sasa nataka kusema nini? Siku moja anarudi kutoka katika vita vya Siffin, anarudi katika mji wa Kufa, na ndiyo ilikuwa bezi yake kuu kule, si Madina, katika mji wa Kufa Iraq. Anaingia mwanzo wa mji wa Kufa, fa idha huwa biqabrin, anakutana na kaburi lam yatrukuhu, wakati anaondoka hakuliacha. Yani kaburi lilikuwa jipya. Wakati anaondoka katika mji wa Kufa lile kaburi halikuwepo. Lakini wakati anarudi kutoka katika vita vya Siffin anakutana na kaburi. Akasimama katika lile kaburi akawaambia, kabru man hadha? Anawauliza wale aliokuwa nao, hili kaburi la nani? Wale waliokuwa pembeni yake wakamwambia, kabru Khababu ibnul Arati. Hili kaburi Amiril Mu'minina ni kaburi la sahaba mtukufu wa Mtume aliyekuwa anaitwa Khababu ibnul Arati. Amezikwa huyu wakati wewe Amiril Mu'minina haupo.
Alisimama juu ya lile kaburi Saidina Ali, kalisogelea, akanyanyua mikono kwa Allah tabaraka wa taala, akasema rahimallahu Khabbaban, Mwenyezi Mungu amrehemu huyu aliyolala hapa. Kwa nini anasema haya? Rahimallahu Khabbaban, Mungu amrehemu huyu. Aslama raghiban, aliingia katika Uislamu kwa kuupenda Uislamu. Hilo moja. Kuna nukta nne hapa alizisema Saidina Ali kwamba huyu aslama raghiban, kaja katika Uislamu kwa kuupenda Uislamu, sio kwa kufata demu wala kwa kufata mwanaume. Wahajara taian, na akafanya hijra ya kutoka Maka kwenda Madina kumfata Mtume Muhammad kwa ajili ya kumtii, sio kwa ajili ya business. Wahajara taian, na amefanya hijra kwa kumtii Mtume. Mbili hiyo. Namba tatu, waasha mujahidan, katika maisha yake yote ameishi kwa kupigania dini. Leo ukifanya mahesabu katika umri wa watu, miaka yako umeimaliza kwenye lipi? Unaweza ukakuta labda miezi mitatu ndio alihusika na dini. Lakini huyu sahaba wa Mtume asha mujahidan, amekufa maisha yake yote akipigania dini. Namba 4, Sayyidina Ali anasema juu ya kaburi, wabtuliya fi jismihi ahwalan, na huu mwili wake laiti tungeufunua tungeukuta una majeraha, kwa sababu ameadhibiwa na adhabu tofauti tofauti mpaka leo kalala hapa. Kisha akasema Sayyidina Ali, walan yadhi'a Allahu ajra man ahsana amala, haiwezi kutokea hata siku moja ukafanya zuri Mwenyezi Mungu akakuondosha patupu akasema hupati kitu, haiwezi kutokea. Alhamdulillah, nashukuru kule juu kuna mashujaa. Lakini wakati nasoma karatasi hii ya ndugu zangu wa Radio Iqra FM, kuna kitu nilikiona, ili redio iweze kuplay part yake kwa kila mwezi inahitaji milioni 5. Ili iweze kujiendesha kwa mwezi inataka milioni 5. Ikipungua hapo, redio hii inajiendesha kwa madeni. Na sisi ni wadau, lazima tulijue hilo. B ametoka kusema Katibu Taha, ili uweze kupata matangazo ya kuwezesha redio kujiendesha, ukubali yale matangazo ya Safari Lager. Umeelewa je? Na sisi ni Waislamu, Safari Lager haiwezekani. Sasa tukiacha haya tunakutana na huu mtihani, kwa kuwa tuko katika siku ya maadhimisho ya kilele cha hii redio, tufanye kitu. Na mimi nakwambieni, walan yadhi'a Allahu ajra man ahsana amala, Mwenyezi Mungu hawezi kupoteza ujira wa aliyetenda vizuri. Mimi na mkakati, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, na nitaanzia kwangu. Mkakati huu nilikuwa napenda kwanza kila mmoja amuahidi ya Allah tabaraka wa taala fi akhiri shahri tupate kutoka kwake 20,000. Mwisho wa mwezi tupate kwake 20,000 tu. Mwisho wa mwezi leo tarehe ngapi? 26. Mpaka kufikia 26 basi tupate kwake 20,000 tu. Na hesabu zangu tupate watu 150. Tutawavusha pakubwa sana hawa ndugu zetu. Tutawavusha pakubwa. Na hii 20 sijui kama imo humo. Ngoja niangalie kama imo, mimi namaliza hapa hapa shehe. Utakuwemo? Sallu ala nabi. Yeah. Allahu akbar. Allahu akbar. Mimi nimefanya hivi ili kusudi mwisho wa mwezi wasinidai kabisa. Lakini kwa yule anayeweza na yeye kwamba mimi namaliza, basi atakuwa amefanya vyema sana, kwa sababu Huwezi kujua akhiru lahdha, mwisho wa pumzi ni saa ngapi, hujui. Sheikh wa mkoa, takbir. Ili kokoro na litapita mpaka kwa watangazaji. Basi kila mmoja anatakiwa awe na mchango katika dini. Kila mmoja awe na mchango katika dini. Si mnakumbuka kile kisa cha Nabiiullah Suleimani alayhi salam alipofika katika lile bonde la wale wadudu chungu wale sungusungu, sungusungu mmoja akawaambia wenzie, ingieni katika mashimo yenu, Nabiiullah Suleimani asiwafanyeje? Asikukanyageni. Mchango huo. Yani pamoja na udogo wake alitoa nini? Mchango. Katibu Twaha, mwandike Sheikh
Andika Sheikh
Twaha Bakari Utali wa Makonde Stationari,
Toha bin Bakari. Usije ukasahau eh? Andika 50. Mashaallah, mashaallah.
50,000.
Karibia tupate milioni 5 inshallah.
Sheikh Ayub 20. Ustadhi Ayub 20,000. Na vyema wale ambao huwajui mwandishi wa kuachie namba,
Naam, hakika.
wale ambao hatuwajui tuachie namba. Hii utakalolifanya leo, billahi alazim, siku unayokufa hata shahada itakuwa nyepesi. MC namba 1.
Naam, Sheikh.
Kuna mtu mmoja yeye alikuwa anatoka roho, sio zamani, ulimwengu wa sasa, Arabuni.
A'udhu billahi min dhalika. Naam. Naam.
Ndugu zake wamemzunguka wanamtamkisha kalimatu tauhidi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wanamtamkisha maneno haya, yule bwana anawatazama tu, lakini ikifikia muda wa kuomba maji anasema nipeni maji kidogo. Si, jamani tunaelewana?
Tunaelewana? Naam.
Wale watu wamekomaa naye, tusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, anawaambia hivi zile dawa nishameza. Wale watu walipozidi kumwambia hivyo, aliwaambia hivi, hila baini wa baina ma ashtahi, Mwenyezi Mungu anazuia na hicho mnachotaka mimi niseme.
Naam.
Mungu hataki. Sio kwamba mnaniona nimekaa kimya eti Mungu kaniachia. Mungu kazuia nisiseme hayo maneno.
Nisiseme maneno.
Kwa nini anazuia? Kama fuila bi ashiyaihim, kama walivyofanywa watu wa zamani, walikuwa majeuri halafu wanaitafuta tauhidi wako kitandani.
Siku ya kufa.
Hapana, tukimbizane. Sheikh 20.
20.
Jina kabisa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.